Loveness, mbona umeniona mimi umepumua kiasi hicho?
Rafiki yangu Nyota, ni jambo la kumshukuru Mungu. Unaona mguu, nilikuwa natoka nyumbani naelekea kwako.
Kuna shida?
Ndiyo.
Vipi hiyo shida yako? Tunaweza tukaimalizia hapa hapa au mpaka tuelekee nyumbani?
Sio mpaka tuende huko, tunaweza tukamalizia tu hapa hapa.
Msikiliza.
Ya rafiki yangu Nyota, ule moyo wa mimi kukataa shule ni kama kutafuta kazi. Nashindwa kuelewa ile hali inajirudia, mwenzako nakuwa mvivu kwenda kazini, nakuwa mchovu. Nashindwa kuelewa.
Jamani, mbona hadi nashindwa kuchanganyikiwa? Sofia naye alianza hivyo hivyo na mpaka sasa haijulikani alipo. Na wewe naye ndo unaanza kuleta vizungumkuti vya hivi jamani, mbona sielewi?
Lakini nakwambia kitu ambacho kipo moyoni mwangu. Mama mwenyewe kila siku namwambia, nashindwa kunisaidia. Nashindwa kuelewa.
Hadi nimechoka. Hapa cha msingi naomba unifuate. Shikamoo Love.
Ehe, wewe ukaenda wapi? Huku ukaenda wapi nikakuuliza? Sina kakuacha nyumbani nikakwambia kwamba ukae, sina kutoka mpaka narudi. Nakatoka na wewe ukaondoka, si ndio? Huyo ndo akaja akakudanganya, akakwambia tende. Huyo ndo akawa mama yako. Sina kuuliza. Ukaniangaliaje hivi? Wewe Love, sina kuuliza wewe. Huko ukaenda wapi? Siku hizi ukawa na kiburi. Na wewe binti. Wewe ndio ukaja ukamdanganya danganya mtoto wangu ukamtoa nyumbani, ukampeleka wapi?
Nilikuwa naenda naye sokoni.
Sokoni kufanya nini? Nakwambia hivi, siku nyingine sina kukuona ukaongozana na huyu. Sitaki kabisa ukatembea na mtoto wangu. Tena sina kama ukarudia wewe. Kama ukarudia siku nyingine, kila nitakufanya sina kusahau katika maisha yako.
Lakini mama, mbona unaninyanyasa hivyo mama yangu? Kila kitu ninachotaka kukwambia, kwa nini unisikilizi?
Kwa hiyo mimi mama yako nakakunyanyasa eti? Ila huyo ndo sina kukunyanyasa. Huyo ndo akawa mama yako. Ukawa jeuri ukanijibu vile ukataka wewe. Wewe binti. Nakasema hivi. Kufumba na kufumbua sina kukuona. Alafu nyumbani. Nyumbani. Na wewe kwenu sina kukuona hapa.
Jamani, mbona kama naona mauzauza hivi? Ni kitu gani kinachoendelea kati ya Loveness na mama yake eh? Mbona kama sielewi hivi? Maana kila nikiwa na Loveness mama yake anatokea na kunionya vikali sana, na nikitaka kumsaidia pia ananionya vikali eh? Kwamba
Siku hizi ukawa na kiburi. Na wewe binti, wewe ndio ukaja ukamdanganya danganya mtoto wangu ukamtoa nyumbani ukampeleka wapi?
Nilikuwa naenda naye sokoni.
Sokoni kufanya nini? Nakwambia hivi, siku nyingine sina kukuona ukaongozana na huyu. Sitaki kabisa ukatembea na mtoto wangu. Tena sina kama ukarudia wewe, Kama ukarudia siku nyingine, kile nitakufanya sina kusahau katika maisha yako.
Nikiendelea kuwa naye atanifanya kitu ambacho sitakisahau maishani mwangu. Ni kitu gani hicho? Hapa kutakuwa na namna na si vinginevyo. Hapa cha msingi nitoke hapa nielekee kwa Loveness. Siwezi nikaenda nyumbani. Na najua kabisa Loveness huko alipo hayupo salama. Ngoja niondoke.
Du, ni kitu gani hichi ambacho kipo kwenye mwili wangu? Nashindwa kuelewa. Lakini mbona napokuwa karibu na Nyota mama anajitokeza? Nyota kila anapotaka kunisaidia tu mama anakuwa mkali na kumkaripia. Ni kwa nini? Sasa siwezi kumwacha Nyota, lazima nifate nijue nini kinachoendelea. Naondoka na narudi. Mama najua hawezi kuniona. Hivi ni mama yangu kweli wa kunizaa? Kutakuwa kuna kitu hapa na lazima paka nijue, nafuatilia. E Mwenyezi Mungu, nisaidie mimi mja wako. Nimefungwa wapi mimi katika hichi kifungo kisichojulikana? Ewe Mungu wangu, nisaidie mimi, nisaidie. Ona mja wako anavyoteseka. Mamangu anisikilizi. Nyota anapotaka kunisaidia mama anamkaripia. Ee Mungu wangu. Du. Ngoja niondoke niende kwa Nyota.
Babu, mimi natoka. Sasa natoke na wewe utoke. Ukainiona vizuri leo. Ngoja mimi naondoka. Nakokute hapa.
Lakini mimi ni mjinga. Kwa nini mama ananizuia na ananichunga chunga? Nimekuwa mbuzi? Hapana, ingebidi nimfuatilie nijue anapoenda, ningemfuatilia nijue. Ila haina shida, kesho asubuhi tafanya juu chini nijue anapoendaga, nijue.
Nakuita njoo hapa mara moja. Wewe ni ndugu yangu. Nataka unilinde. Nataka umchunge Love asitoke nje.
Ni masikio yangu au naota? Si nimesikia sauti ya mama akiwa anacheka. Au nimwangalie huku.
Bora. Wakanisikia mimi nakacheka saa ngapi?
Lakini mama, nimekusikia ukiwa unacheka.
Nakakusikia mama ukacheka. Mwangalie, ukapenda kufuatilia mambo ya wakuu yanakuhusu. Eh? Sina kakuuliza ukanitumbulia macho yako hayo. Wache watumbafu. Haraka, pita. Haraka. Mwangalie. Mitoto hii. Wewe mtoto wewe. Kwa nini ukapenda kunifuatilia? Ukakaa ukanifuata fuata, ukanichunguza chunguza, ukachunguza nini? Ukafuatilia mambo ikawa gana kuhusu. Wewe ukajifanya ukawa na kamdomo sana eti. Ha? Mimi ni mkua na kazaliwa kabla yako. Na mimi ndo nakakuzaa wewe. Kwa hiyo mimi usina kunifuatilia sana. Yaani wewe ako kama mdomo kako. So kajifanya na kamdomo domo. Ngoja nitakunyorosha. Nitakunyorosha. Mwangalie. Wakajifanya unajua sana. Ngoja nitakunyorosha. Sina kunifuatilia, wacha ujinga. Mwangalie.
Do. Kwa nini mimi mamangu ananifanyia hivi? Huyu ni mamangu kweli wa kunizaa? Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie mimi mja wako.
Wewe Nuna. Mkuu, mbona ghafla namna hii eh? Alafu kweli ukaja ukavaa namna hiyo, saizi ni mapema, bado mchana jamani eh? Na wakati ukajua kabisa sina kutakiwa kuonekana na hayo mavazi na mtu yoyote, si wenge nisubiri huko tu kwenye shikao shetu.
Keleko Zinduna, Ni mara ngapi tunakuonya? Utakapofanya jambo hakikisha mtu yote asikuone wala kukusikia. Lakini wewe umefanya na mtu kakusikia. Tange kuona.
Mkuu, kweli yule ni mtoto wangu, lakini sina kuona, sina kuona kabisa. Naomba samahani, ukanisamehe jamani. Mkuu, ukanisamehe, sina kuona.
Zinduna, sasa ni mtoto wako. Kumbuka yeye ni ndugu yako. Umekeuka masharti. Kesho saa 8 mchana kuna kikao.